Kuna kauli moja nilikuwa umesema kwamba uliokuwa unapambana naye alidandia mtumbwi wa vibwengo. Mtumbwi wa vibwengo unaweza ukanipa experience kidogo, ndio upoje upoje huo?
Yaani ukimtaja Kibwengo mwenyewe, Kibwengo kawaida yake anavyotembea yani kichwa nyuma, miguu mbele, ndio Kibwengo huyo. Ina maana mtumbwi wake huo unakaa kivukoni kusubiria watu wanaokuwa na shida ya kuvuka. Kwa hiyo ukipanda ule mtumbwi huwa hauvushi watu mtoni. Ukifika katikati ya mto unabinduka juu chini chini juu, na mto una mamba. Sasa sidhani kama unavuka.
Huo mtumbwi kwa wasanii ni wasanii gani ambao tunaweza tukawapandisha? Ukisema kabisa uangalie, unasema hawa wawili hawa wanaweza wasivuke kwenye huu mto, tuwapandishe mle. Kwa wale ambao umeona kidogo wanakusupport. Kuna wengine wamekusupport lakini baada ya pambano kama wamepotea.
Yaani iko vipi? Mimi Karim Mandonga mtu kazi yani. Yaani nasimamia kwenye uimara wa kazi yangu na kila ninaloongea ujue linatoka moyoni. Sio kama kuna mtu kanishawishi niongee hili niongee lile. Hapana. Kwa hiyo mimi swala wasanii kuwadisi yani, msanii yoyote yani, awe anaimba R&B, awe anaimba Bongo Flava, awe mbana pua, awe anaimba singeli. Yani from nowhere kwa mimi Mandonga sina bifu nao yani. Mimi na wote nawapa fagio yani, nawakubali wote wasanii wa Tanzania wote nawakubali. Yeah, sina bifu na wasanii.
Mapambano yataendelea au kwa sasa kidogo unaweza ukajikita kwenye biashara kwa sababu ni vitu ambavyo umeenda kuengage navyo sana kwa sasa baada ya pambano lako?
Yaani Karim Mandonga mtu kazi, yani mpaka kaitwa Mandonga mtu kazi kwa sababu Mandonga ni ngumi. Na Mandonga ameelekeza kwenye ngumi tu. Wakati wangu wa kuacha ngumi bado. Yaani na fight ngumi kila siku. Hivi ninavyoongea mwezi wa 9. Mwezi wa 9 naenda kupigana tena Mtwara. Nikitoka mwezi wa 9 napigana pambano tena kubwa la ubingwa mwezi wa 12 Morogoro. Na bondia huyo afahamiki atatokea Kongo au bondia atatokea Malawi au atatokea nchi gani. Lakini pambano kubwa linaandaliwa Dar es Salaam. Karim Mandonga anapigana pambano la ubingwa Dar es Salaam hapa. Ila kesho kutwa mwezi wa 9 na pambano naenda kupigana Songea mzee.
Na hilo nalo sasa tutashinda au yatakuwa ni haya haya?
Yaani kuhusu kushinda mimi Mandonga mtu kazi, hilo sio la kuongea. Yaani mimi kuhusu kushinda ni niko pale pale. Kupoteza mapambano mawili sio kwamba ndo nimejulikana Mandonga. Umeelewa? Ila mapambano mawili nilopoteza mimi ndio mapambano yaliokuwa ya East Africa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kuleta mapambano makubwa ya East Africa na Mandonga anakwenda kupoteza, lakini washabiki wangu bado hawajanichoka mzee. Washakwambia Mandonga mpaka ufie ulingoni ndio na sisi tutakubaliana matokeo. Kwa hiyo nawapa shukrani kubwa kwa washabiki wangu wa Tanzania, waendelee kunipigania Mandonga mtu kazi. Sasa hivi nimekuja na nyingine mwezi wa 9 mzee. Hiyo inaitwa Sea Never Dry and Man Don't Cry. Yaani mwanaume alii na bahari haikauki. Hiyo ndo kazi watakutana, nitampiga bondia kama ngoma. Yaani ndo Mandonga mtu kazi, nitampiga bondia kama ngoma inavyopigwa.
Ukiwa kwenye mambo yako ya kimizunguko, kwenye kazi zako, ni nyimbo gani ambazo unazisikiliza ukiwa unafanya ile manangumi yale mazoezi?
Mimi nashukuru Mungu bwana, nikiwa katika mazoezi yangu mimi nilikuwa napendelea nyimbo za singeli. Ila toka kuna mtu msanii mmoja anaitwa Mwata kaka wa Molo, toka niimbie nyimbo yangu mimi Mandonga, nikiwa mazoezini nasikiliza nyimbo yangu tu. Basi sina time na nyimbo zingine yani.
Wale wanaotaka kupigana wale, mmoja wao tukikukabidhi si utaua?
Nimekwambiaje yani kuhusu wasanii yani au waimba muziki hao. Yaani mimi siwezi kumdisi hata mmoja, ila anaojichanganya kwenye ngumi. Yaani kwenye ngumi sina namchagua. Tanzania hapa nimebakiza mtu huyu mmoja tu ambao siwezi kumvunjia fola hata siku hii.
Nani?
Huyu anaitwa Twaha Kiduku, Shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Ni mdogo wangu. Umeelewa? Kajifunza ngumi katika himaya yetu yani. Si katukuta kwenye ngumi. Ila Mwenyezi Mungu alimwekea karama yake kubwa, nyota yake kubwa, yeye ndo kaitangaza dunia. Na mimi nazidi kumuunga mkono kwa bidii. Ila anayotokea mbele yoyote mwenye weight yangu, kazi anayo. Mandonga hana fagio.
Ufa.
Yaani Mandonga ndo kazi yake yani kazi yake ngumi. Kwa hiyo kusema kwenye ngumi eti naanza kumbwelea mtu au namdisi mtu au namuogopa msanii fulani, hapa hilo swala hakuna. Mandonga mtu kazi anatangaza ndonga tu. Yaani hiyo mpaka milele. Na washabiki wangu washanambia Mandonga pigana mpaka ufe ulingoni. Yaani ndo ngumi zinakwisha yani.